Wakristo wote wa parokia yetu, Wakristo wote wa kanisa letu la St. Paul's Saboti, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kekasta Yesu. Nataka kusema wapendwa, alama ni kitu ya maana sana. Kitambo babu yangu alikuwa anaamka asubuhi wakati fulani, na alikuwa anachanja ng'ombe masikio. Kwa ukoo yangu wanakata upande hii mara mbili na upande hii mara moja. Yaani ukiangalia hiyo ng'ombe unajua ni alama ya ukoo fulani. Na jioni kama ulikuwa umepotea zamani, ungeangalia ng'ombe, na ukiona hiyo ng'ombe unafuata mpaka kwa hiyo boma, na unajua utapotea, kwa sababu alama inakuonesha. Leo nataka niwaambie wapendwa, je, alama ya mtumishi wa Mungu ni gani? Siku moja niliitwa kuhubiri kwa hospitali. Leo nataka kuongea kuhusu alama ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu si mwenye anahubiri kanisani peke yake. Mtumishi wa Mungu si mwenye anaongea kwa kanisa au kiongozi kwa kanisa. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Ukiwa mzee wa boma, wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata ukiwa mama, pia ukiwa unahudumia serikali ama katika kijiji, hata wewe ni mtumishi wa Mungu. Leo nataka nikuulize, je, utajuaje mtumishi wa Mungu? Siku moja nilienda kuhubiri kwa hospitali Kericho. Mimi nilifikiri mtumishi wa Mungu anajulikana kwa tai. Kiaka tai, nikafunga tai kwa shingo, na nilikuwa na tai.